Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Zuchu, Zuhura Kopa na Zuchu bwana ameweza kufanya by the way kuna Fire Challenge lakini vile vile kuna Jaro Challenge ambazo hizi ni nyimbo zake, so zinaendelea kutrend huko mitandaoni, challenge tofauti tofauti, watu wakiwa wanacheza, watu wakiwa wanaimba, watu wakiwa wanafanya chochote kile ambacho inaonyesha una support Jaro au Fire, nyimbo zake mbili ambazo kaweza kuzitoa siku mbili zilizopita na zinafanya vizuri kwelikweli. Sasa katika hizo challenge hapa naona kuna hii Fire Challenge ndo kitu ambacho kimeweza ku trend sana sasa hivi. Watu wengi sana wanacheza sana huu wimbo wa Fire kwa sababu Jaro kidogo ilikuwepo, kwa hiyo watu hawaishobokei sana, unaona bwana, kwa sababu alikuwa ameshafanyaga show kule nchini Nigeria. Sasa hii Fire ndo kidogo ni ngeni, watu wengi sana wakinicheza wanaifurahia. Sasa bwana, kuna mrembo hapa ambaye yani ni Zari the Boss Lady mwenyewe kabisa. Yani ukisikia duniani wawili wawili basi ndo hii, ukisikia duniani wawili wawili basi ndo hii. Wanasema kwamba mtu mmoja duniani, yani mtu mmoja ana watu wanne ambao anafanana nao copyright, lakini wako katika mataifa tofauti tofauti, na asilimia ya kuonana na wale watu wewe mpaka unakufa ni asilimia kama 10. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana ya kuweza kuonana na wale watu ukiwa hapa duniani. Kuna watu zaidi ya wanne ambao unafanana nao copyright na wako katika mataifa mbalimbali, lakini asilimia ya kuonana nao ni ndogo sana, 10 tu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu ni wa ajabu, au sio? Wewe hapo ulipo kuna mtu ambaye unafanana naye sana, lakini kumuona huenda ukafa bado hujamuona. Sasa kama huyu hapa mrembo I say anafanana na Zari vibaya sana, alafu Zuchu hajataka kumtagi Zari the Boss Lady, na hii hapa hivi kidogo mimi imenipa mashaka kwamba why Zuchu asimtagi Zari the Boss Lady kwa mtu ambaye anafanana naye namna hii. Yani ni kama vile Zuchu sasa hivi yani hataki, anaweka ile distance kati yake pamoja na Zari the Boss Lady. Na Zari pia tunamuona ni mara chache sana anacheza nyimbo za Zuchu, ni mara chache sana. Kwa hiyo design kama huenda kuna kaukweli fulani hivi kanakoendelea chini kwa chini, huenda kanafahamika hata kwa Zari the Boss Lady kwamba bwana Diamond anatoka na huyu mtoto, unaona bwana. So ndio maana hata Zuchu naye si unajua tena ukewenza anaona kwa nini niwe karibu na mzazi mwenzangu, mzazi mwenzake na bwana wangu, sina haja hata kumtagi kwa sababu Zuchu laiti kama angelikuwa tu fresh, Zari Boss Lady ni wifi yake, hana shida, unajua zile kwa sababu siku moja kama Zari Boss Lady ni wifi yake, ni wifi yake Zuchu, alafu Zari Boss Lady amezaa na Diamond Platnumz, siku moja labda Diamond hayupo duniani, kina Tiffah, wakina Nillan watakuja kusimamia record label na Zuchu huenda atakuwa chini yao. Ya Mungu ni mengi bwana. Kwa hiyo nilitarajia kabisa kwamba Zuchu ule ukaribu na heshima kwamba bwana Zari Boss Lady ni wifi yangu, kama Diamond ni bosi wangu, brother wangu na nini, so angeweza kumtagi hapa, lakini hajamtagi. Kitu ambacho amekiandika Zuchu, ameandika tu duniani wawili wawili, alafu akaweka fire, hashtag fire challenge. So hajasema kwamba duniani wawili wawili kwa nani. Sasa nisikilizie maoni ya watu. Huyu akaja akasema kwamba hebu andika jina lake hapo Zuhura bwana, wacha kujifanya kama hujui duniani wawili wawili, wawili wawili kwa nani. Huyu akaja akasema kwamba anasema huyu hapa wana Anasema kwamba Zuchu anaogopa asija akachambwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Simba akimwona huyu sidhani kama atamwacha salama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari mtupu yani. Huyu mwingine akaja akasema una utafuta ugomvi atakuchamba kwa Kiingereza, shauri yako. Huyu akaja akasema kwamba eti Zuchu anautafuta ugomvi atachambwa kwa Kiingereza, kwa sababu kwamba bati hajamfanya kitu ila wamefanana mno.
Sasa kwamba sio sana na wewe Mama T mkali bwana kuliko huyu, kwa sababu kwamba du huyu dada ni hatari, amefanana sana na Zari the Boss Lady. Amefanana sana na Zari the Boss Lady. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe hebu acha kujishaua, kwa sababu kwamba kamzidi hata huyo Mama T. Anasema sema huyu hata hana mambo ya kujipodoa, yuko too simple. So right, kama angelikuwa anajifanya kama Mama T basi angekuwa kama Mama T. Kwa sababu kwamba komenti zako ni nyingi sana kama unamfanyia promotion vile. Au mwingine akaja akasema kwamba Mama T kabisa, yani kwa sababu kwamba not Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba huyu by the way anaitwa Rachel, anasema amefanana sana na Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba ni yeye. Mwingine akaja akasema sio yeye, wamefanana tu. Mwingine akaja akasema kwamba young vision of Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba hii Simba akiona tutarajie kiki mpya mjini au video queen mpya wa WCB. Kwa sababu kwamba atamzarisha maana Simba ni wa moto. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana huyu mrembo. Kwa sababu kwamba ngasa kwamba unamchokoza mke mwenzako eh? Unamchokoza mke mwenzako eh? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema si unajuaga watu wa nyumba ndogo walivyo na ugomvi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nikajua Zari Boss Lady walai. Kwa sababu kwamba Zuhuru umelala, kwa sababu kwamba Zari wa mchongo huyo. Mwingine akaja akasema hadi mimi nilijua ndo yeye. Kwa sababu kwamba jamani kama Zari the Boss Lady, kwa sababu kwamba she looks like Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba mbona kama bossy lady. Kwa sababu kwamba kama mke mwenzako au basi kama Mama T. Mwingine akaja akasema amefanana sana na Zari. Anasema kwamba ngoja mla nyama amuone na kushauri tu ufute hiyo video mapema. Ngoja mla nyama amuone. Mla nyama ndo Diamond Platnumz du. Hatari kweli kweli. So anasema ngoja mla nyama amuone. So Zuchu anashauriwa tuafute hiyo video mapema. Weka komenti yako hapo chini, unaonaje mfanano huo kati ya huyo Rachel pamoja na Zari the Boss Lady? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.